Halo mtazamaji wangu wa YouTube channel, basi ni mimi yule yule mjumbe wa serikali ya mtaa. Kama nilivyosema ni kwamba niligombea nafasi hii ili kuwatumikia wananchi. Basi ile hari na kiu na hamu na nia thabiti ya kuwatumikia wananchi wangu kama mjumbe wa serikali ya mtaa kwa kweli bado haijaondoka, iko pale pale. Kama unavyoniona sasa hivi niko ndani ya ofisi nikifanya kazi mbalimbali za kiofisi kuweza kutumikia jamii ya watu wa hapa mtaani kwetu Misugusugu katika swala zima la kusikiliza mashauri mbalimbali. Unajua katika jamii kuna mashauri mbalimbali, kesi mbalimbali. Kwa kweli namshukuru Mungu kadri muda unavyozidi kwenda, namshukuru kweli ninafanya vizuri, ninajitahidi, nimesimama vizuri katika nafasi na kutumika vizuri, na ninapata uzoefu wa kuweza kutatua migogoro mbalimbali ya wananchi, kesi mbalimbali za kijamii. Namshukuru Mungu kabisa kabisa, na namshukuru Mungu nafanya kazi mbalimbali kwa sehemu katika ofisi hii ya kuweza kuwatumikia wananchi wetu wa mtaa wa Misugusugu. Basi kama nilivyosema, kadri muda na siku zitakavyokuwa zinazidi kwenda, takribani tangu nianze hii kazi ni miezi 9 sasa, ni miezi tisa sasa, lakini bado nina hari na kasi na nguvu mpya ya kuweza kutumika vizuri kwa ajili ya wananchi wangu. Na sasa hivi tuko katika harakati za uchaguzi mkuu, kwa hiyo tuna kazi mbalimbali za kuweza kuwahimiza wananchi. Tumewahimiza vya kutosha, wamejiandikisha, wamefanya kila kitu, na bado tuko pamoja ili kuhimiza katika kusimama kutekeleza haki yao ya msingi ya kuja kumchagua kiongozi anayestahili. Basi nimeona nirudi tena kwenu ili muweze kuungana na mimi ya kwamba bado nina hari, nina kiu, nina nia ya moja kwa moja kusimama ili kuweza kuwatumikia wananchi wangu wa mtaa wa Misugusugu. Kama unavyoniona niko ofisini nachakarika, ninaipenda kazi, naingia asubuhi, natoka hata saa zingine saa 11, 12, jinsi kadri ninavyoona kwamba jamii imetosheka na huduma yangu, basi nimeona nije tena kwenu ili muweze kuona ya kwamba ni mimi yule yule, nipo ngangali, nipo nina kiu, nipo bado nina hari, nina moto wa kutumika kwa wananchi wangu wa mtaa wa Misugusugu. Basi nimeona nije tena ili muweze kuona ya kwamba ni mimi yule yule, nisiyesema uongo, nina kiu mbalimbali ya kusimama katika nafasi kutumikia wananchi wangu, kusimama katika nafasi kusikiliza mambo masuala mbalimbali. Tunashukuru mtaa wetu umefanya mambo mbalimbali, umeshughulika na zaidi na suala la kiu ya wananchi wetu. Wamepata mnada hapa hapa karibu kutoka tu katika ile jengo hapo nje, tumewatengenezea mnada wa kila Jumatatu, wanaenjoy. Ni wafanyabiashara mbalimbali wa kata hii wanakuja wanaleta bidhaa zao, wananchi wanakuja wanajumua, wanafanya shopping mbalimbali, na baadhi ya wananchi wa mitaa yetu nao wana vitu vyao wanaleta wanauza. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuna furaha kwa sababu tunaona wananchi wanapata ukaribu wa huduma. Minada ilikuwa mbali kidogo na kata yetu na mitaa hapa, lakini sasa hivi kila Jumatatu kuanzia alfajiri mpaka jioni watu wanaenjoy, wanaleta bidhaa na wanakuja wananunua mahitaji yao mbalimbali. Hizi ni jitihada mojawapo za sisi serikali yenu ya mtaa, wajumbe, mwenyekiti na mtendaji wangu katika kutekeleza jukumu zima la kuwatosheleza wananchi katika masuala ya kijasiriamali. Asanteni sana. Kama mnavyoona bado naendelea kutumika, naendelea kufanya kazi. Jamani, ninawapenda sana sana. Ni mimi yule yule malkia wa juhudi, mpambanaji, mbali na ujasiriamali wangu, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu ninatumika ipasavyo katika serikali yangu. Asante sana, ninawapenda sana. Bye bye. Mwah, mwah, bye bye. Nawapenda sana.